Kupenda nishapenda sana, ila bahati sina, sina. Lo, lo, lo.
Take care, my friend.
Jeraha, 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 jeraha la moyo. Jeraha, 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 jeraha la moyo.
Sasa ngoja mimi niende. Nisubiri kusindikize show.
Mjomba. Uncle. Mjomba.
Oh, karibu mjomba.
Asante. Mjomba.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Ah, safi za kutoka.
Huko kwema. Unasemaje hapo?
Ah, hapa hatuna usemi. Kwani chue kitu akae pale tuongee vizuri mjomba.
Poa mjomba. Chaku basi changamka mjomba na haye.
Hamna shida mjomba, nakuja.
Ila shida moyo, moyo hautulii.
Mambo.
Poa mzima?
Ah, mimi mzima tu, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Toka za siku ile.
Za siku ile safi. Afu siku ile pale niambia unaitwa nani?
Yeye ndo mtukufu.
Ah, mtukufu. Nikwambie kitu?
Ndio niambie.
Siku ile pale nilikukosea, naomba unisamehe.
Kweli.
Nisamehe, nimekosa, nilikukosea siku ile.
Kama shida mimi nimekusamehe.
Unajua nini? Mimi nimekukubalia, nakupenda.
Kweli. Kabisa.
Nakupenda.
Kwa hiyo
Sasa uko naelekea?
mimi nakaa nyumbani.
Basi twende nikusindikize.
Kweli. Unaweza ukaenda.
Kupenda nishapenda sana, ila bahati sina, sina. Lo, lo, lo.
Mjomba wawai basi.
Hamna shida mjomba, kuja. Anko, mjomba ni mama.
Japokuwa sina maziwa.
Ah, bwana, karibu sana.
Sasa mjomba. Nimesikia kwamba kuna jambo limetokea lakini mmeamua kunificha.
Jambo gani tena hilo mjomba?
Mjomba. Kwa nini kuna mambo yanatokea hapa nyumbani mnanificha?
Mjomba, mfano wa kitu gani?
Sasa mjomba, na nadhani nakumbuka mama yenu kabla hajafariki aliniambia kwamba mimi ndiyo nitakayokuwa mlezi wenu. Lakini mambo yangu yanatokea kwenye familia, kwa nini hamniambii?
Mjomba, hebu funga kwanza, kuna mambo gani? Maana sikuelewi.
Mjomba, nimesikia za chini chini kwamba Patricia ni mjamzito.
Mjomba, mimi sina uhakika na hilo swala.
Na Patricia ingekuwa na mimba hapa nyumbani mimi ningejua mjomba, sio kweli.
Sasa mjomba, wewe fanya jambo moja kwanza. Kaa nao chini, ongea nao kwanza. Sababu mambo yakuwa yanatokea alafu mimi naambiwa tu mtaani inakuwa sio vizuri.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Mimi maana kaenda kwanza shule. Ngoja kwanza akirudi mimi nitakaa naye nitamuuliza. Akiwa pamoja na dada yake.
Basi haina shida mjomba.
Hamna shida. Itakalopatikana jibu lolote mimi nitakujulisha mjomba.
Ah, sawa basi mimi kweli niende mjomba. Sababu kuna sema nataka niwahi mara moja.
Hamna shida mjomba. Sema hatujapika ndo kama umeona umefika.
Ah, wewe si mvivu mpaka awepo dada yako ndio upike.
Jeraha, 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 jeraha la moyo, jeraha, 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 jeraha la moyo.
Mwanangu yule alijichanganya akaja geto.
Nani?
Patilisha mwanangu.
Wewe kwani alikubalia demu?
Ah. Hebu yule alinikubalia.
Mhm.
Leo nimekutana naye kwenye uchochoro mwanangu.
Wacha.
Oh kaka sio nini? Oh kalegea. Ambia vipi? Sema oh siku ile nisamee. Nilijua sio nini nilikukosea. Unaona?
Mm.
Kaambia sikiliza sasa. Mimi nishakusamee. Unaona? Demu mwanangu kapiga zake na nyua hapo, maneno nini nini, kaongea nini nini hapo. Unaona? Kaambia mimi basi naondoka. Demu kasemaje? Basi tuondoke wote. Unaona? Ah, nikasema hamna shida.
Mm.
Ondoka naye mpaka geto mwanangu.
Wewe bwana wewe.
Ah.
Mtukufu. Hebu sijasikia vizuri.
Ndio hivyo.
Geto.
Nimeondoka naye.
Wewe.
Piga geto mle dogo, kajilainisha nini? Kanyaga nikagusa mwanangu. Ah.
Mwanangu nakubali sana.
Mimi napigo za kweli kweli.
Yule pasa juzi kwa kuchama kwamba yeye anilia hafai kuwa na wewe.
Sasa unajua nini ndugu yangu?
Mm.
Mimi ngoja nipite hivi kwanza.
Au sio?
Unajua?
Mwanangu, nakubali wewe.
Kwa nini mwanangu?
Ndio ngogopa.
Ah.
30 mwanangu.
Hayo ndo mambo.
Ah, mbele kutoa mwanangu unajua tena.
Basi kwa ndugu yangu.
Sawa, fresh.
Haya.
Poa.
Marahaba. Wana yake? Ndio mama. Funguo iko wapi?
Ninayo.
Wewe si nikwambia kama unatoka funguo mwachie jirani.
Nilisahau dada, naomba nisamehe.
Na twende.
Mambo.
Poa mzima.
Mimi niko poa.
Poa kama umepoa hivi.
Kweli mimi siko sawa. Sasa sijui nikikwambia utakubali.
Wewe niambie tu, usiwaze. Niambie.
Mtukufu. Mimi na mimba.
Mimba? Mimba gani ambayo inaingia siku moja?
Ndiyo, mimi na mimba. Sasa nataka mimba ingie siku ngapi?
Yaani siku moja tu mimba inaingia.
Sasa mimi siku nilikuwa kwenye siku za hatari.
Basi sawa. Sikia sasa. Sasa hivi naenda nyumbani. Baadaye tukutane hapa hapa. Sawa.
Sawa.
Basi poa. Baadaye basi.
Poa bye.
Basi poa.
Vipi tena?
Dada, kichefuchefu tu.
Kichefuchefu mimba hiyo.
Oh, vipi kwani wewe?
Sijui, njoo muuliza mwenyewe mdogo wako.
Kwa shida gani?
Kaka, nijisikia tu kichefuchefu nikaja huku mara moja kuja kutapika.
Chef. Una mimba nini?
Kaka mimi sina mimba.
Ongea ukweli wako, una mimba una mimba?
Kaka, mimi na mimba.
Hujasikia mdogo wako.
Ana nini?
Ndio hujasikia. Mwambie dada yako hajasikia.
Dada, mimi na mimba.
Sikia?
Toba. Tumekwisha.
Ah, sawa kama una mimba.
Mdogo wangu. Mwenye mimba mwenyewe unamjua?
Namjua.
Hadi kwao.
Kwao hapo tu nyuma hapo hapo.
Anaitwa nani?
Mtukufu.
Mtukufu. Unaweza kutupeleka?
Sasa.
Usijali bana. Unaweza kutupeleka?
Twende huko.
Mama, mimi nishalipo.
Umeharibu nini mwanangu?
Nimempa wanafunzi.
Wewe mtukufu. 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 Mwana huyu mwe. Hey.
Mama nao umemkuta?
Hizo ndo salamu.